Hey, watu wangu, watu wangu, mko aje, mko aje? I hope mko fiti watu wangu, mi niko sawa. Mr. Sam hapa, the creative. Yeah, vitu tatu zenye nimenotice zinauaga Waafrika especially, na nimeziona na Wakenya, ndio maana na pia wa Nigeria. Hizi cases tatu kidogo siwezi sema najua statistics, but watu around me wamedie sana na hizi cases tatu, hata kama sio sana sana kuliko kesi nyingi. Of course cancer inaua watu, of course watu wanazeeka, wanakuwa wagonjwa, wanadie, but these three cases kidogo ninaweza, wacheni nimwambie about these cases, ndio at least kumwambia mkuwe caution, take caution at least ya kukuwa very self aware, kuwa aware and conscious of your surrounding always, whether mnaenda bash, mnaenda party, mnaenda kwa beach, whether una relate na watu wa huku especially walami. Na kitu moja nilisahau kumwambia for many years, kawe ni young man especially, pia old ages, kawe ni old age ama young man ama nini, but young ladies and gentlemen wenye mko college na wenye mmemaliza college very young, ukijipata mahali kwa bash ama kwa nyumba ama mkidrive na we peke yako ndio mweusi, toka hapo, toka hapo. Okay, hii haina relationship yoyote na hizi vitu tatu, ni kitu tu nimekumbuka. Ukijipata peke yako na rangi hizo zingine, hiyo rangi ingine, na we tu ndio mweusi kwa magari, mkibash, mkidrive usiku, mmeenda club, ukijipata kwa party, house party, we tu ndio mweusi, you are a young person, college or after college ama before college, nyinyi watu independent mmepata majob juzi, ukijipata kwa gari na we ndio mweusi peke yake, ukijipata kwa gari kwa bash na we ndio mweusi peke yake, mnaambiwa sleep over tena. Ukijipata hivyo, toka hapo. Chances ni either utakuwa victim ama utakuwa victim mwenye anaambiwa amevictimize. So in both cases utakuwa victim. Tuende kwa story. Three things zenye zinamaliza Wakenya na nimeziona so many times. Sisemi ndizo major ones zinamaliza Wakenya na Waafrika, but ndizo zinanishtuaga juu nimeona watu close, watu ninajua, watu nasikia, watu wanajua zimewahappenia. Ndio nasema self consciousness ina matter and always think, always think, ninaenda wapi, nafanya nini, na do nini, why am I doing this? Number one, wacha nianze na kastori kadogo. Kuna jamaa fulani alikuwa anapenda happy yake sana. Jamaa amemaliza college, anaishi area za Florida. Yeye ni bashment na si jamaa mbaya, si ati ni alcoholic, ni jamaa tu anapenda raha yake. Young man hapendi mengi. Young man anapendana na watu, anapendwa na watu. Siku moja kama kawaida, watu wameamua si ni summertime, tuende wapi? Tuende kwa beach, na especially Wakenya wenzake wenye wanakunywa pamoja, wengine young, wengine young kumliko, wengine ni mademu, wengine ni a little bit older but same age group, but wote ni walevi walevi. Wakafika pale beach, kufika beach wakaanza kuswim, kukula happy, kuswim.
Alafu juu kwa beach hamjakuwa allowed kukunywa, wameficha mapombe kwa brown bottles, wameficha kwa mabag hapo, hizo makula. Hauwezi jua wako na pombe but wanakunywa. But for some reason, huyu jamaa wetu mmoja somehow ulevi ikagonga. Na ulevi saa zingine huwa ikigonga, unaweza angalia jua hivi uanze kuona mwezi. Unaweza angalia simba uanze kuona, aya, hii paka inafanya nini hapa? Na unaweza ona panya udhanie ni simba. Hii ulevi saa ingine si mzuri. Kwanza kwa jua kali, kwa beach, mumechapa, mmetindi, mmegonga ma Captain Morgan. Noma. Huyu jamaa wangu hakuona kaa jua ni mwezi siku hiyo. Kitu aliona, aliona kama ocean ni pond. Jamaa akaanza kuswim. Polepole anaanza kujipima venye anaweza swim. Alikuwa anajua kuswim. Very good swimmer. Akaanza kujipima, kujipima. Kidogo, walevi wenzake walijaribu kumuona, "Eh, buda, unaenda mbali, unaenda mbali," but hakukuwa na mmoja wao ako na focus enough kuwa hii ulevi inaweza mpata. Do you know, jamaa, about 15, 20 minutes later, ndio jamaa mmoja akauliza, aya, actually ni dem aliuliza, "Aya, na nani ako wapi? Nani ako wapi? Where is nani? Where is nani?" Ah, hawamuoni. Wakaanza kujihesabu, hayuko. Wakaanza kuangalia huko nje, hayuko. Badala hata waambie lifesaver, walianza kwenda kwa magari kwenda kucheki kama ameenda kupumzika juu ya ulevi ama ameenda mahali, hayuko. Wanaanza kumpigia simu, hayuko. Ndio akarudi kwa lifesaver, akasema huyu ako missing. Lifesaver anawaambia, "Mbona hamkutuambia saa ile mmediscover ako missing 15 minutes later? Huyu jamaa anaweza kuwa amedrown." Siku hiyo walilala huko wengi wao, wengine walienda home, wengine walilala huko. Walilala huko wakingojea kuona kaa atapatikana. Day one hakupatikana. Day two wamepiga masimu, wametafuta everywhere, tatao, makarao, kila kitu. Day three, jamaa alipatikana na Coast Guard. Amefloat huko, amekulwa kulwa na masamaki. That was the end of that guy. Hiyo ni story number one. Story number two, nikasikia ingine tena hapa North Carolina not long ago. Wameingia kwa boat, wameanza ku row boat. Imefika huko kwa deep, deep areas, ikacapsize. Kumbe mmoja wao hajui kuswim. Hivyo ndio alinyoria. Kuna mwingine soja tena nilisikiaga. Kuna mwingine very close friend, karibu adae, aliseviwa, akakuwa unconscious, akaingia kwa coma for almost a day or two, akarudi back. Hiyo ndio case number one. Watu wangu, case number one. My dear Kenyans, my dear Africans, mukihepi, kuangeni conscious na hii hepi mnakula. Ukienda kuswim kwa beach, kwanza kaa season kaa hii, maybe I might save a life. Mkinisikiza, I might save a life. Na mkinisikiza, wenye mnanisikiza, kanyi watu hufanya hizo vitu, I might have saved a life, 'cause hata nyinyi, make sure mna take caution. Mi nikiwa kwa ocean, nikiwa kwa ocean na mabeshte wangu, I take it upon myself. Mi huhesabu kila mtu. Kila mtu. Na nina make sure every 10 minutes hivi ninafanya count. Ama naambia pia mtu mwingine around me, make sure unaangalia kila mtu na unahesabu watu 16. Kaa tuko 16 ama 20 ama 30, tuna make sure mimi ama mtu mwingine every 10 minutes ninafanya body count. Make sure, make sure mkiswim mahali, unaangalia hivi, unaona kuna lifeguard unaweza fikia mahali. Make sure, make sure watu wako kama ni walevi, usikubali waingie kwa ocean sana na for long, ukatae. Nimesikia cases nyingi, na juzi ndio nichape hii story, nimesikia ya Mnaiju.
Number two, kitu inaua Wakenya na Waafrika. Kwanza hii nimeisikia na Wanaijo zaidi UK. Watu wangu, mumesikia mara ngapi Mnaijo ame die suddenly? Amedie aje? Amechapa job siku mbili nonstop, asubuhi day shift, night shift, asubuhi day shift, night shift. Watu wangu, kuna time nilikuwa na do hivyo, na hizo pesa sijui zilienda wapi. Ndio nilijenganga kitu home, but hizo pesa zenye zilipotea ndio nyingi kuliko zenye nilifanya kitu home. Watu wangu, nishaifanya hivyo siku moja, nikaanza kujiona nasikia kizunguzungu for nothing, kizunguzungu tu nasikia nika nitaanguka for almost 2 days. Nikaomba off, nikalalalala, nikarudi normal. Nishaimpigia story ya msee fulani alikuwa na hallucinate, akajipata hosi after surgery after hosi, aka lose job, aka lose everything. Eventually akakuwa discovered overworking ndio ilimuingiza kwa hiyo shimo. Aya, mmesikia story ya wa Nigeria wanachapa hizo 2-3 days nonstop, anakutana amedie kwa gari, ama ameenda akalala after those days akakutwa amedie kwa bed. Hata Wakenya mmesikia kadhaa kadhaa. Hiyo ni accent ya Kitaita kadhaa, nimesikia kadhaa 1000. Hiyo ni accent ya Kitaita watu wangu. So mmesikia story kama hizo watu wangu. Hii overworking iku exchange your time with money, your energy, your blood with money, itakumaliza. You will never get rich or wealthy by putting in hours. You will die by the time that money comes. You will be totally incapacitated. Ama you will work so hard for the next 25 years, alafu after 25 years ukiretire na hiyo pesa, you will spend the next 10 15 years using that money to buy medicine and to go to hospitals and to get yourself well. Niulizeni mimi, nilikuwa naendesha gari kudrop watu rehab ya mgongo ya nini. Nilikuwa na contract ya kudrive watu wanatoka rehab, wengine wametoka prison, ninawadrive kuenda home, kutoka kuenda rehab, kuenda hosi, kuenda appointments. Nilipewa hiyo contract na gava once upon a time, then somehow ikaponyoka. But one person, wife wake alikuwa anaitwa Idi, nilikuwa na drop bwana yake, alinionyesha spinal cord ya huyo bwana yake venye imejikunja hivi kama C. Reason, alikuwa anaenda for weeks akidrive lorry for only 15 years, si 20 ama 25, 15 years. After 15 years, huyo mwanaume by now I'm sure maybe he's doing better. If he's still alive, I think he's alive and doing better. But aliambiwa no more working ever. Therapy alichapa karibu 2 years because of overworking job tu, unaketi unaketi. Watu wangu, overworking inaua Wakenya, inaua Waafrika sana. Be careful. Hizi masaa unachapa bila usingizi, prioritize usingizi is very important. Usidanganywe na mtu. Make sure unalala not less than 6 hours a day. Kama unalala less than 6 hours a day, my friend, make sure you have some form of rest during the day to break hivi, na ukule properly, the right diet, na saa zingine chukua a full day off. Juu saa zingine hata watu kama mimi, saa zingine mi hulala 4 hours hata 3, lakini nikilala 4 hours ama 3, be sure nitachukua a whole 30 hour rest Mimi na mtoto wangu, TV, kutembea nje kwa park, kurudi kukula, kuenda choo, kulala for 30 good hours. Mi hufanya hivyo. Saa ingine nikioverwork ama nimeenda out of state, nimefika, nimechapa wedding na nilifika asubuhi, nimemaliza, sikulala, nikarudi, nimeenda almost 32 hours bila usingizi. Mi hujipata hapo, but na make sure nimechapa another 32 hours of rest, eating well and walking around, exercise kidogo kidogo, nikikula soft life na kijana yangu. My friends, hii mambo ya hard work ni poa. Being a hard worker ni poa, but take care of your body and get some sleep, especially hiyo sleep. Mmesikia mara ngapi mtu amedrop dead? Juzi UK kwanza, hizi kesi ziko UK sana. Wanaijo hizo mamansion wanajenga Naijo, wanaumiaga sana. Na si job hizi za sitting. Kuna hizi job za sitting usiku unalala. Hata hizo they can wear you out. You ladies, mko na job za sitting usiku unalala, asubuhi uko hiyo job ingine, after hiyo job umeenda shift ya pili, umeenda usiku tena kulala job. They will wear out. They will wear you out, sorry. Zitakuwear out. And UK nimesikia watu wamedrop dead wakiwa kwa shift. Pap, jana nimesikia story mahali kadem kameenda tu kwa gari huku US, Mkenya. Akajikuta, akaenda akakuwa unconscious kwa gari, akakutwa ametapika akiwa unconscious kwa gari. Alienda break, watu wanashindwa msichana hajarudi break. Kuenda kuangalia msichana ako unconscious. Thank God maybe she's alive. I hope she's alive. Watu wangu, be cautious of that. Number 3, hii inaenda kwa box truck drivers, truck drivers, Uber driver, any form of business or job yenye ina involve driving. Nimesikia too many times Wakenya wakikufa kwa road accidents. My friend mwenyewe alipata accident, although si fault yake vile, not long ago, ya lori. But leave that alone. In between the last 2 months to 3 months hivi, nimesikia Mkenya mmoja amedie kwa lori. Nimesikia Mnaijo amedie kwa lori. A year ago, more than two Kenyans nimesikia wamedie lori. Na ni nini? Usingizi. Kama we uko na friend wako anaendesha lori, make sure you always tell them, hey, muulize, "Have you gotten enough rest?" Na umcaution, unamwambia, "Make sure una get rest," if you truly, truly care about your friend. Juu watu wa lori wao huchapa masaa noma sana. Wao huchapa masaa ile ya masafa. Na hivi ndio wao hujiumiza. Anachapa lori, alafu akifika home, badala ya kulala, anaanza kupiga mashughuli. Pengine hata ni mtu local, pengine yeye huchapa lori, anaenda leo, anarudi kesho nyumbani. But akirudi nyumbani, anaanza kupiga shughuli. Kidogo, suddenly ameambiwa, "Hey, boss na dispatcher, ni aje? Kuna mzigo ingine hii usiache. Hii kwanza inaenda mbali. Umepumzika?" "Eh, hiyo lazima niende." Anapata hii mzigo ina pesa na alifika asubuhi. So dispatcher yeye anaona huyu jamaa alifika asubuhi na akalala 12 hours ago. Kumbe jamaa alianza shughuli. Ama alifika usiku akaenda kutembelea watu, maybe wife alikuwa bash mahali, akaenda akaendelea bash na akavuruta kamnyweso kidogo. Alafu kidogo wametoka kwa party midnight. Asubuhi unaambiwa, "Eh, buda, kuna emergency. Na hii mzigo inakupatia $5 a mile." Sijui ulipa how much a mile, but whatever wanalipwa. Unapigwa promise na unaona hii mzigo lazima niende. Mzigo unaiendea mahali kaa umetoka North Carolina, umeiendea na uko West Virginia, 5 hours away. Maybe pale umeenda ukapumzika kidogo, alafu ukachukua mzigo, alafu ukaipeleka another 10 hours away. Usiku. Ile hangover ya jana, ile kutolala poa kwa jana, imekuwa carried over, na the whole day ulishinda mashughuli maybe, imekuwa carried over. My friend, Unaenda hivi unaanza kuona lane nne katikati ya usiku, kabla ujue uko kwa kichaka. Tume lose many Kenyans hata huku North Carolina na accident za box truck, accident za lori, hata accident za gari ndogo za business. Be careful watu wangu. Hizi vitu tatu nimeona zinapeleka Africans mbio na Wakenya especially. Hizo vitu tatu. Watu wangu, leo tu sikuwa na story mob, ni kumwambia hivyo ndio mkuwe careful. Maybe this might save a life. Watu wangu, this is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media. Kama wewe uko America na unataka kurudi Kenya soon, join group yangu ya Returnees, the Returnees Alliance. Lazima namba ikuwe ya outside Kenya, outside Africa basically. Ndio tukuingize ndani juu tunataka returnees wa ukweli, si watu wanakuja kuadvertise. Otherwise, link iko hapo down. Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Because you are my good people, na nimetoka.